Ndo hii mali.
Uza. Shika hapa hivi tu zote.
Eh.
Hivyo.
Cheki do.
Mko poa? Pia mimi niko poa. Tukiangalia hii video ya nani, tukiangalia vile wakina Senior Dev walienda kule kwa Champee, kwa hiyo nyumba ya Champee, wakafika pale wakaona, walipofika pale wakaangalia, wakakuta huu msichana akawaambia wakina Champee huwa wanakuja pale kila siku. Sasa kenye Dev wangefanya nini wajua? Awange rekodi hizi video wakipost. Hii kurekodi na kupost si vizuri, kwa sababu hiyo nyumba ukiangalia vizuri ilikuwa itawasaidia kushika wakina Chorea haraka sana, ingewasaidia sana kushika. Si wamesema wanakuja pale kila siku, si ni kukaa tu pale, mnatuma mtu ende tuchungulie kama kuna watu wanaenda wanawashika vizuri, wanawapanga kwa kuwapanga huko, tena wanangoja load ya pili hivyo hivyo. Lakini sasa hao wanapost, alafu hao wajamaa wanajua once unapost unawapea ideas, and then unajua Dev ni ule mtu ajui kuficha siri, anaongea hata deals za vile wanapanga kufanya, wao tunawaendea, tunaendea na backup, tunafanya nini, tunafanya hivi. Wao pia wanasikia, wanapanga pia na wao, hawezi kuwa wajinga pia wao wanapanga. And then pia usisahau Chorea alivyoshikwa akaepuka, hawezi kubali juu alikuwa anasikia vile walikuwa wanampangia kumuua, na hiyo ilikuwa hata mwenyewe alikuwa anacheka, anajua hapa nitapatoka. Hata wewe mwenyewe ukisikia unapangiwa hujawahi ona mtu amepata shida anaruka mahali hawezi ruka, hata kama ni kwa mawaya anaruka, anapatia miguu kazi. Hivyo hivyo ndio Chorea alivyoenda, definitely atamanuva akili, wata think smart, hawatakuwa vile walikuwa wakifanya. Sasa ukipost hii video ya alafu then mkachukua hiyo tablet, hiyo kompyuta ilikuwa kwa hiyo nguo, hizo nguo wao wamekuja wakapanguanisha manguo wanatupanisha pale kwa hiyo nyumba ya Champee. Si walikuwa manake walikuwa wanatafuta hiyo kompyuta, wamesinywa na wao wamewakujia kwa ofisi kuchukua sasa computers, wamechukua vitu zingine za kazi, wamechukua tripod, wamechukua vitu pale, wamechukua kweli kweli. Alafu hiyo yote ni mumewaanikia yenye mlifanya huko, wameona na wao pia nao wakawakujia, unaona. And then hapa Baba Kafue naye ndiye alikuwa amelala huko kwa studio. Jamani, maskini baba wa watu amelala huko nao wankwenda naye. Alafu unajua ni nini hapo kwa conversation Elvis anasema Njagi ameingia pia yeye kwa league. Njagi ana cooperate vizuri, kumaanisha Njagi pia yeye naye, kumaanisha pia watakwenda muingiza pia Baba Kafue humo ndani. Watakwenda muingiza Baba Kafue huko ndani. Dev tu ningekuomba vitu zako ambazo una nini kwa hii mission, hizo video zako please ungeziweka tu kando for some time. Kama unapata video zingine za kunani, just go in the kitchen wakuweke huko, nini unaweka unafanya hizo zingine, lakini hizi zingine za hii mission kwa sababu ina risk maisha ya watu. Ona wakina Champee walichukuliwa kwa sababu ya hii mission. Ona ukiangalia kwa nani, kwa J pia mtoto wake ameenda kwa sababu ya hii mission. Unaona? Ona Njagi ndio huyu ameenda na wamemuingiza pia kwa hii mission. Ona Baba Kafue ndio huyu pia atakwenda ingia hapo. Kisa na maana kupost hizo video kuwaonesha. Unaona? Kupost hizo video ukiwaonesha na vile kuna vile mnapanga ama vile kunaenda. And then kuna kitu kingine nimeona pale kwa live ya leo wasema ati Officer Charles alikuuliza umfungulie nani? Umfungulie, umtafutie mahali pa kufanya biashara, ukamtafutia karibu na studio. Umetuonesha mpaka hiyo biashara ambayo anafanya, hizo kuuza mavikombe, glasses, nini nini, hizi vitu za jikoni hizi. Sasa umezoom mpaka umeonesha hiyo duka. So what if hiyo duka ndio iko peke yake katika hiyo line ya kuuza hizo vitu? Wajua duka za manguo ni tofauti tofauti, ama duka za groceries ni tofauti, zinakuwa zimeshikana shikana. What if katika hiyo line ni hiyo duka ya hiyo vyombo peke yake? So unaona pia hawa wakiona inatia huyu pia kwa shida, ama itakuwa ni rahisi pia yeye wao kumwendea. Unaona hii kunini vitu vingine Dev mnaongelelea tu uko na Chelsea, hata sisi tusijue vitu kama hizo personal life, kuuliza uliza unafanya kazi kwa ofisi gani, uko wapi, anakuambia niko Kisumu. Hiyo maswali maswali kama hayo Ni maswali ambayo pia wawapatia hawa ideas. Mambo ingine ni ya kuongelea huko, kama hii ya kuoneshana duka yake na kutuambia hiyo hata haituhusu hivyo, ni yenu tu huko mnaongelelea huko, kwa sababu hapa pata kwa nini watu maadui wanaona kama Chorea si ni fan wako, yuaona kila kitu yuaona. Ona sasa vile amefanya sasa, wamekuja kwa studio wamechukua mpaka na mzee wa watu, jamani, maskini wa Mungu. But anyways, we wish you all the best, Dave. Ni sawa, Mungu akulinde na azidi kukulinda, kwa sababu tulikuwa tuwaogopa tuwaona utakwenda patikana hapo, manake viatu vilikuwa hapo mlangoni, nasema hii huyu yuko humu ndani, huyu yuko humu ndani huyu. Na Champagne ndio wana insist yuko huku ndani huyu, hata ona vest yake hii anatoka kuoga huyu. Alafu kuna mahali Chorea alikuwa yaingiza baridi, akaogopa wakwenda muitia maaskari, wakawa wanaogopa ni kama watoke waende zao. Do you know Elvis alimwambia nini? Nayo nayo, hakuna kuogopa hata kuitia polisi huyu, nayo nayo. Yaani watoto wamegeuka mpaka wanakuwa sijui vituko gani jamani. Wenye hamja subscribe guys, kindly subscribe na mlike video zangu na mshare tu and comment down there, tupeane ideas tuone tunafanyaje ama vipi. Be blessed, eh?